Ndani yako kama vile mimi najisikia.
Si tu te sens rempli comme moi.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Ni vema kuwa katika nyumba ya Bwana.
C'est une grâce d'être dans la maison du Seigneur.
Unaona, David alisema hivi,
David avait dit ceci.
kuwa katika nyumba ya Bwana siku moja tu inazidi kuishi mahali popote miaka na miaka.
Être dans la maison du Seigneur un seul jour et continuer à vivre partout pendant des années et des années.
Sasa ukikaa unatafakari, kwa nini Bwana akasema maneno haya?
Et quand vous vous mettez et vous réfléchissez pourquoi ce Messie avait dit ces paroles,
Ni kitu ambacho hauwezi kupata jibu yake,
c'est quelque chose dont tu ne pouvais pas avoir la réponse maintenant.
lakini ni kitu kuu sana.
Mais c'est une grande chose.
Maana katika nyumba ya Bwana,
Parce que dans la maison du Seigneur,
ukitoka nyumbani ukiwa na huzuni,
si tu sors de ta maison, tu es triste,
unafarijika mle nyumba ya Bwana.
la maison du Seigneur te console.
Na kingine, katika nyumba ya Bwana hupatikana maneno yanayetia moyo
Quand tu pleures dans la maison du Seigneur, il y a des paroles qui consolent.
na hupatikana maneno anayeumba
Et il y a les créateurs.
na hupatikana neno linaloleta uzima ndani ya mtu,
Dans la maison du Seigneur, il y a la vie.
yaani uhai.
Il y a la vie.
Maana ambao wamefariki
Parce que ceux qui sont morts,
kwa wakitembea, kuko watu ambao wamefariki wakitembea, wakijaliwa hiyo neema ya kukanyaga katika nyumba ya Bwana,
ils ont marché. Il y a ceux-là qui sont morts en marchant. Mais quand tu as cette grâce de marcher dans la maison du Seigneur,
wanarudishiwa kuwa wazima.
ils reviennent et retrouvent leur vie.
Bwana asifiwe sana. Tafadhali nakualika
S'il vous plaît, je vous invite,
ujisikie kuwa mpendwa katika nyumba ya Bwana,
sens-toi aimé dans la maison du Seigneur.
ujisikie kuwa na ile furaha ya kuingia katika nyumba ya Bwana.
Ayez cette joie d'entrer dans la maison du Seigneur.
Bwana tusaidie sana. Uko ulimwengu tunashinda mtaani popote,
Que Dieu nous aide. Dans cette terre, nous passons le temps partout en ville.
tukifanya makazi, tukifanya nini,
Nous faisons beaucoup de travaux et autres choses.
ni vitu ambavyo tu ni vya muda kitambo, lakini katika nyumba ya Bwana tunapata vitu vinatupa kuishi umilele.
Ce sont des choses de peu de temps. Mais dans la maison du Seigneur, nous trouvons des choses qui nous donnent la vie éternelle.
Sasa ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu hapa, ninakuita unajisikia munyumba ya Baba, hata niwe mahali popote, munyumba ya Baba ndipo bora zaidi ya pengine pote.
Chers frères et sœurs, mères et pères, je t'invite, sens-toi dans la maison du Seigneur partout où tu es. Parce que la maison du Seigneur est bonne à comparer à d'autres places.
Haleluya, tunashukuru sana.
Nous remercions le Seigneur.
Hiyo ni ujumbe ambao nilikuwa natoa.
Voilà la prédication que je vous donne.
Tafadhali nitaomba, nimeacha vitabu yangu kule nyuma.
Quelqu'un peut m'aider avec mon livre?
Wakati huko naleta, nataka nishukuru kwa kila mmoja presence yako, tunakushukuru sana.
Je voudrais remercier chacun de nous pour votre présence ici.
Pia tunamshukuru mchungaji
Je remercie aussi les pasteurs responsables
kwa kazi ambayo ameendelea kufanya,
pour le travail qu'ils continuent à faire.
na sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana, ni kazi ambayo inaomba uwe na saa kidogo za kulala,
C'est pas un travail facile, c'est très difficile. C'est un travail qui demande que tu aies un peu de temps de se reposer.
ni saa ambayo inaomba uwe na siku chache za kula.
C'est un travail qui demande d'avoir un peu de temps de manger.
Ni kazi ambayo haipate malipo hapa ulimwengu,
C'est un travail qui ne paye pas ici sur terre.
lakini mbingu kuna malipo ya kifo chote.
Mais au ciel, il y a un grand prix pour ça.
Mungu akubariki sana.
Que Dieu vous bénisse, pasteur.
Na pia Mungu akubariki kwa kuwa unatuachia madhabahu ili tufanye huduma ya Bwana.
Que Dieu vous bénisse aussi de nous donner la chair pour proclamer la parole du Seigneur.
Na tunashukuru kila mmoja kuja kutusupport.
Nous disons merci à chacun de nous de nous supporter aussi.
Mimi ni msaada wako, nawe ni msaada wangu.
Je suis votre aide et toi tu es mon aide.
Ikiwa niko hapa ni kwa sababu uko hapa na wewe.
Si je suis ici, c'est parce que tu es là.
Ndio maana na wewe tunakushukuru sana.
Voilà pourquoi nous te disons merci.
Tuende pamoja tu. Na pia tunamshukuru mama mchungaji.
Nous remercions aussi l'épouse du pasteur.
Huyu ni mama anaye Kazi nyingi sana.
C'est une dame qui travaille beaucoup.
Nikisema mimi hapa wengine hawataelewa, lakini mimi na upande wa kwaya tutajua.
Quand je parle ici, d'autres ne vont pas comprendre, mais moi je comprends.
Mungu azidi kukubariki na kukupa nguvu mama.
Que Dieu continue à te bénir et te donner la force.
Na hata Mungu azidi kubariki kila umoja ajao kanisani.
Que chacun bénisse chacun de nous qui vient à l'église.
Pia kwaya yetu, Mungu awainue, awafikishe mahali nini mawazo yenu hafiki,
Aussi la chorale, que Dieu vous élève. Qui vous élève au-delà de votre pensée.
kwa sababu munatuburudisha ili neno la Mungu ama mbegu ya Mungu ipate kwenye inaingia pako sawa.
Parce que vous nous émerveillez. Et la parole de Dieu entre là où il faut que ça entre.
Mungu awabariki sana.
Que Dieu vous bénisse.
Haleluya.
Amen.
Leo tunaenda kujifunza maneno machache.
Aujourd'hui, nous allons étudier quelques paroles.
Ni marefu lakini nitasema kidogo.
C'est un peu long, mais je vais juste un peu parler.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda leo kujifunza
Nous allons étudier
kuwa mwanafunzi.
être élève ou étudiant.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Être disciple de Jésus-Christ.
Haleluya.
Amen.
Tafadhali wote wa mali Biblia muzishike tusome.
Là où tu es, nous te demandons de prendre votre Bible.
Lakini kabla sijaenda, nitasema kidogo hali ya mwanafunzi.
Avant de commencer, je vais parler un peu l'état des disciples.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Être disciple de Jésus-Christ.
Sasa ukamate neno kuwa mwanafunzi, Yesu Kristo tia pembeni kidogo.
Mettez à côté être disciple de Jésus.
Sasa kuwa mwanafunzi ndo nini?
Être disciple veut dire quoi?
Kuwa mwanafunzi, wakati nilikuwa ninatafakari haya maneno, nikakutana kuwa mwanafunzi ni wakati uko katika ushirika wa kindani,
Quand je réfléchissais à cette parole, j'ai trouvé qu'être disciple, c'est quand tu es dans l'état intérieur.
uko katika ushirika na mtu fulani, ushirika wa kindani
Quand tu es dans une relation avec quelqu'un, une relation intime.
na huyo mtu kukiwa vitu fulani ambavyo unavyopata kwake
Et s'il y a quelque chose que tu bénéficies de cette personne,
vinavyokusaidia.
des choses qui t'aident,
Bwana tusaidie sana.
que Dieu nous aide.
Nataka nirudie kidogo.
Je voulais reprendre.
Ni kuwa na urafiki na mtu fulani kufatana na kenye unafuata kwake.
C'est avoir une relation. C'est avoir une relation avec une personne partant de ce que tu gagnes de cette personne-là.
Bwana tusaidie sana.
Que Dieu nous aide.
Katika wanafunzi mnakuwa maneno kama mane ama zaidi ya mane.
Dans les disciples, il y a quatre mots ou plus de quatre mots.
Lakini katika hayo yote nafikiri hatutayaongea yote.
Mais on ne va pas parler de tout ça.
Tutasema kidogo.
On va juste parler un peu.
Kichwa cha maneno ama shina letu la maneno inasema
Le sujet du jour dit, ou le thème,
kuwa disciples ama kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo
être disciple de Jésus-Christ.
ama kuwa mfuasi wa Yesu Kristo.
Être suiveur de Jésus-Christ.
Haleluya. Nataka tuende pamoja. Wasomaji, mtushikie kitabu cha Mathayo,
Lisons dans le livre de Matthieu,
Mathayo 16:28.
Matthieu 16, verset 8.
Swahili, Francais, English, mtusomee.
Français dit ceci. Lisons au nom de Jésus.
Amen.
Jésus l'ayant connu, dit, pourquoi raisonnez-vous en vous-même, gens de peu de foi, sur ce que vous n'avez pas pris de pain? C'est verset 8.
No. 16 24.
16, 8. Oh, 16, 24.
No.
Chapitre 16, verset 24 dit ceci. Alors Jésus dit à ses disciples, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Amen.
Mwingine atusomee katika lugha nyingine.
Quelqu'un peut lire dans une autre version.
Tutasoma katika jina la Yesu. Mathayo 16 verset 24.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Amen.
Ukienda katika mwingine kitabu utakutana sema ajitwike msalaba wake wa kila siku kisha anifuate.
Si vous lisez notre version, ça nous dit que la personne prenne sa croix de tous les jours et qu'il les suive, qu'il me suive.
Na anifuate. Okay. English.
Version anglaise.
English. Is anyone in English? Kiingereza Adonai wangu, Mechi wangu hayupo leo. Mechi anatusomea Kiingereza wakati tuko mu maombi.
C'est Matthieu, vous dites, c'est Matthieu 16, 24.
Yeah, 24.
Matthieu 16, 24, je lis en anglais. Then Jesus said to his disciples, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me."
Rudilia tena.
Then Jesus said to his disciples, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me."
Must deny himself and take up his cross and follow me. Follow me. Ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, unapaswa ujichukie mwenyewe. Hapana mimi nikuchukie ili ndio unakushika msalaba wa Yesu Kristo.
Si tu veux être disciple de Jésus, il faut renoncer à toi-même.
Ni wewe mwenyewe, manake ni kazi yako.
C'est votre travail.
Ni kazi yako ya kujikana.
C'est ton travail de renoncer à toi-même.
Na kisha kujikana, unaushika msalaba.
Et après avoir renoncé,
Hapo sasa msalaba si ile mti ambayo Yesu Kristo,
tu tiens ta croix. Ici, la croix, c'est pas ces bois-là.
si ile mti ambayo akatundikwa.
C'est pas les bois-là où Jésus était crucifié.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini nataka niongelee tu kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo ni nani?
Je suis en train de parler ici qui est disciple de Jésus.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, mko maneno mane ama fungulo ine.
Il y a quatre mots pour être disciple de Jésus.
Kuko la kuwa unajifunza,
Il faut étudier.
learning,
Étudier, apprendre.
unakuwa wa kujifunza. Hilo ni la kwanza.
Il faut être quelqu'un qui apprend.
La pili, ukijifunza uwe mtu unayekomaa.
Deuxième chose, il faut être mature. Il faut grandir.
Kingine ni mtu ambaye anayetii.
L'autre chose, il faut respecter ou obéir.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kingine mtu anayekubali wakati wote kosa linakuja, siwe mtu wa kujitetea, mtu wa kunyenyekea.
L'autre chose, c'est l'humilité.
Tuko pamoja?
Amen.
Uko mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Est-ce que tu es disciple de Jésus?
Twende katika Wagalatia 5:16.
Lisons dans Galates 5, verset 16.
Waefeso.
Éphésiens
Yeah. Wait, wait. Ephesians 5:16. Ephesians 5:16.
5, verset 16. En français, lisons au nom de Jésus. Rachetez les temps car les jours sont mauvais. Verset 16.
Waefeso.
Éphésiens, verset 16.
No, 5:16.
Verset 5. Verset 5, verset 16. Chapitre 5, verset 16.
Yeah.
Rachetez les temps car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur.
Sawa. Hiyo inaingia. Hii inatuambia hii verse jinsi tuna huyo mwanafunzi ama mtu ambaye anajua ni mwanafunzi anapaswa kujua kuangalia nyakati,
Ceci nous dit, si tu sais que tu es disciple de Jésus, il faut regarder le temps.
kuangalia nyakati,
Regarder le temps.
kwa sababu hapa inasema bali siku ni mbovu,
Parce que la Bible nous dit, les jours sont mauvais.
kugomboa muda. Mwanafunzi muda wake haupoteze katika vitu visivyo.
Si tu es disciple de Jésus, ne perdez pas le temps dans des choses mauvaises.
Ona niwaambie, waliokubali kuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo,
Ceux qui ont accepté d'être disciples de Jésus, c'est là,
wao wakati walikubali
quand ils ont accepté,
walichukia yote na wakaspendi muda wao wakijifunza,
ils ont renoncé à tout. Et ils ont pris leur unité pour apprendre, pour écouter
wakisikiliza neno linalotoka katika kinywa cha mwalimu wao.
la parole qui venait de leur enseignant.
Okay. Muda wako unaupotezea wapi?
Où est-ce que tu passes votre temps?
Jiulize, muda wangu mimi nautia wapi?
Demande-toi. Où est-ce que tu mets ton temps?
We mwenyewe ni kitu ambacho unapaswa kujiuliza na unapata jibu ndani yako.
Toi-même. Réfléchis à ça, pose-toi la question et réponds toi-même.
Biblia nyingine inasema hivi, jijaribu wewe mwenyewe, ujichunguze, ujipime, uangalie ikiwa uko katika imani
La Bible dit, tente-toi toi-même. Pense à toi, réfléchis à toi, tente-toi. Regarde. Regarde si tu es dans la foi ou
ama umekataliwa.
tu es refusé.
Si wewe mwenyewe unajitambua.
Toi-même, tu te connais.
Wewe mwenyewe unajitambua, unaweza kujitambua, unajua mimi kabisa niko mtu ambaye ninaamini, niko mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Tu te connais. Et tu peux te connaître. Tu peux te dire, je crois, je suis disciple de Jésus.
Wewe mwenyewe,
Toi-même.
mimi mwenyewe napaswa nijigundue kwamba niko katika wanafunzi wa Yesu Kristo ama simo.
Moi-même, je peux me découvrir si je suis disciple de Jésus ou non.
Hilo ni neno ambalo linatupa kufanya nini? Kujirudisha munjia, ujitie kumunzani.
C'est la parole qui nous met sur la ligne.
Unajitia kubalance kumunzani.
Tu te mets sur la ligne.
Unajipima, unajichunguza, unaangalia matendo yangu, maisha yangu yanafanana kama mtu kweli amejichukia
Tu te mesures. Tu t'observes. Mes actions, ma vie. Est-ce que ça ressemble à quelqu'un qui a renoncé à lui-même?
ama kuko vitu somehow ambazo tumesababisha nisionekane kuwa mwanafunzi.
Où il y a encore de petites choses? Où il y a encore de petites choses qui causent à ce que je ne sois pas disciple de Jésus?
Inatuambia hivi, huyo mwanafunzi wa Yesu Kristo anakuwa ni mtu wa kufunda kila siku.
Ça nous dit, être disciple de Jésus, c'est quelqu'un qui écoute ou qui étudie tous les jours.
Ukiwa ambao umeenda shuleni, kenye kitasababisha uitwe wewe ni mwanafunzi ni kwa kuwa wewe unapatikana mahali pa shule,
Si tu vas à l'école, pour que tu sois appelé élève ou étudiant, c'est quand on te trouve dans l'institution académique.
unakuwa ukiwa na mwalimu unamswala na kujibu,
Quand tu y es avec l'enseignant, il pose des questions, tu réponds, tu fais des examens, tu échoues, tu réussis ou tu réussis.
unafanya mtihani, unafeli ama unafaulu, hunakuwa ni mwalimu. Yaani mwanafunzi ni yule ambaye anatembelea mahali pa shule.
Voilà ce qui définit à l'étudiant.
Ama na shule si vema kuwe ni ambapo unaweza kukutana na ukawa ni mwanafunzi, lakini
Quelqu'un qui va à l'école. Et l'école, c'est pas nécessairement ces bâtiments. Tu peux te retrouver étudiant ou élève
wakati una mtu fulani ambaye anakufundisha, anaweza kukufundisha kama ni kunyumba,
quand tu as quelqu'un qui t'enseigne. Il peut t'enseigner à la maison,
anaweza kukufundisha kama ni wapi, lakini mwe mko tena yule mtu.
n'importe où. Mais l'essentiel, c'est d'être en relation avec cette personne.
Hapa niko nasema kuhusu mwanafunzi, na wakati anapokufundisha inabidi ukomae.
Ici, je parle de l'étudiant ou disciple. Et quand on t'enseigne, tu dois grandir.
Kukomaa kinamna gani?
Comment grandir?
Ni wakati anavyokufundisha ni vitu ambavyo vinakukomarisha.
C'est quand les leçons que tu apprends de cette personne t'aident à grandir.
Unajaribu kuishi yale maisha ya vitu ambavyo amekufundisha.
Tu vis les enseignements que votre enseignant t'enseigne.
Watu wote ambao mliwahi kusoma na wenyewe mnasoma, kenye itaonyesha kwamba umepita shule ni wakati unamaliza unaenda kwa kazi kufuatana na jinsi umesoma.
Ceux-là qui ont étudié, ceux qui étudient, ce qui montre que tu as étudié, c'est quand tu vas travailler le travail de ce que tu as étudié.
Unaenda kuwa unafanya kazi kwa Sababu umepitia shuleni.
Tu veux faire le travail parce que tu as étudié.
Na kweli vitaonekana kwamba huyu mtu lakini sijui kama ni daktari, kama ni nani,
Et cela va se prouver que cette personne est docteur ou n'importe qui.
watakuona kweli unaishi maisha ya udokta.
On va voir ta façon de vivre comme un docteur.
Na maongezi yako unaongea, utakuwa unaleta zile system za nani za udokta.
Et même ta façon de parler.
Ukiambia mtu
Votre parole, la façon de t'exprimer pourra déterminer même qui tu es.
hata huku huyo mtu mnayeongea naye hakuwa daktari, lakini unamwambia matendo za udaktari na yeye sio daktari, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeingia ndani yako.
Et même la personne avec qui tu parles, quand il écoute ce que tu dis, il va déterminer lui-même que tu es docteur de par ce qui sort de toi.
Sasa chenye umejifunza kikiingia ndani yako kinakufanya sasa wewe ambaye unaposha uwe.
Ce que tu étudies, ça te fait ce que tu dois être.
Ndio maana nasema ni kukomaa.
Voilà pourquoi il faut grandir.
Kingine sasa inakuwa hali ya kutii.
L'autre chose, c'est l'obéir, l'obéissance.
Bwana tusaidie sana.
Que Dieu nous aide.
Unakuwa mtu ambaye anayetii.
Il faut être quelqu'un qui obéit.
Unatii neno la mwalimu wako, chenye mwalimu ambaye amekufundisha, usimpinge.
Obéir ce qui a été enseigné. La leçon de ton enseignant. Ne faites pas les bras de fer avec lui.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kingine, unapaswa kuwa ni mtu ambaye unayonyenyekea.
L'autre chose, tu dois être quelqu'un qui s'humilie.
Na wakati mwalimu wako anaongea unasikia kweli hivi vinanishinda, hivi vinanigusa, vinanigusa.
Et quand ton enseignant t'enseigne, tu dis vraiment ceci m'a touché.
Unakubali, unanyenyekea hapo na unahimizwa.
Et cela te suscite.
Sasa tunaenda mu makarakta ya mwanafunzi.
Allons dans le caractère d'un élève ou disciple.
Karakta za mwanafunzi sasa, huyo mwanafunzi wa Yesu Kristo anapaswa awe na imani.
Les habitudes de cet étudiant, il doit avoir la foi.
Awe na imani na kisha imani na aamini.
Il doit croire.
Imani na kuamini ni vitu viwili viko tofauti.
La foi et croire, ce sont deux choses. Ce sont deux choses différentes.
Kuwa na imani na uamini sasa.
Avoir la foi et croire.
Na kingine sasa, huyo mtu naye anarudia katika hali ya kutii.
L'autre chose, c'est quelqu'un qui se retrouve dans une situation d'obéissance.
Unajua imani haiombi uwe na maproof.
Tu sais, la foi ne demande pas que tu aies des preuves.
Imani si nione vinakuwa namna gani.
La foi n'est pas, il faut que tu vois comment est-ce que ça se présente.
Hiyo ni imani ya Wagiriki ya kusema kwanza nione.
Ça, c'est la foi des païens. Ceux qui disent, il faut que je voie.
Lakini imani ambayo Yesu Kristo anatuletea, amini ninachokwambia.
La foi que Jésus-Christ nous dit, il te dit, crois à ce que je te dis.
Lakini siku moja nilikuwa naongea na watu,
Un jour, je parlais aux gens.
nikawaambia, nikaongesha kuhusu imani.
Je leur ai dit, je leur ai parlé sur la foi. Je leur ai dit, si tu veux savoir la foi,
Nikawaambia kama unataka ujue imani, nakupa mfano.
je te donne un exemple.
Unaona, tunaiona ni Biblia hii imeandikwa na tunaamini kwamba ni maneno ya Mungu, na huyo Mungu hatujamuona, na Yesu hatukumuona sisi, wakati wake ulipita, sisi hatukuwepo, lakini tunaamini kwamba anaendelea kusema
Voilà, nous voyons la Bible telle qu'elle est écrite. Et la parole ici, c'est la parole de Dieu. Et c'est Dieu, nous ne l'avons jamais vu. Et Jésus, nous ne l'avons pas vu. À son temps, nous n'étions pas là. Mais nous croyons qu'il continue à dire.
kwa sababu tunaona vyenye vimetendeka, hata ingawa hatukuwepo, hata ingawa hatukuwa.
Il continue à parler parce que nous voyons ce qu'il fait. Même si nous n'étions pas là.
Sasa sisi tunaamini kufuatana na jinsi hiyo neno lililosema,
Mais nous croyons par rapport à ce que dit la parole.
na hicho sasa ndicho kitatupa kufata Mungu.
Et c'est ce qui va nous emmener à suivre Dieu.
Nakwambia si bora uone, kwa sababu ukitafuta kusema nione hautajua Mungu, na shetani atajidhihirisha kwako.
C'est pas nécessaire que tu vois. Parce que si tu cherches à voir, tu ne connaîtras pas Dieu. Et le diable va se présenter vers toi.
Acha nitoka hapo.
Laissons ça.
Sasa ule mwanafunzi, tunarudia.
Cet élève-là,
Ule mwanafunzi anapasha awe na upendo kwa kila mmoja.
cet élève, il doit avoir l'amour envers tous.
Yesu Kristo akasema hivi. Yesu Kristo akasema hivi,
Jésus-Christ a dit,
na uachia ninyi wanafunzi wangu, mupendane ninyi kwa ninyi.
je vous laisse, vous mes disciples, aimez-vous les uns les autres.
Na akasema upende jirani yako kama vile unavyojipenda.
Il a même dit, aimez ton voisin comme tu t'aimes toi-même.
Sijaona mtu ambaye anaweza Tendea kitu kibaya.
Je n'ai jamais vu quelqu'un qui peut se maltraiter.
Sijaona mtu ambaye anaweza kamata upanga anakata kidole chake.
Je n'ai jamais vu quelqu'un qui coupe lui-même son doigt.
Lakini inapo wengine anaweza kamata mpanga anakata kidole cha mwingine.
Mais il y a de ces gens qui peuvent prendre la machette et couper les doigts de l'autre.
Sasa akasema mupendane.
Alors Jésus a dit, aimez-vous les uns les autres.
Na kabla hajaondoka
Avant même son élévation, il a dit,
akasema muwe na umoja kama vile mimi na Baba tu umoja.
soyez dans l'unité. Soyez dans l'unité comme je suis avec le Père.
Ukienda mu Yohana 17 ndio utavikuta, lakini hatusome kule.
Quand tu lis dans Jean chapitre 17, tu vas trouver ça là-bas.
Hebu hata tusome katika versi za kufuata.
Lisons d'autres versets.
Leo nitaenda haraka, sitachelewa.
Je vais aller vite aujourd'hui, je ne vais pas traîner.
Marko Mtakatifu 11:22. Marko
Marc, le livre de Marc,
11:22.
chapitre 11, verset 22. Marc chapitre 11, verset 22 nous dit ceci, lisons au nom de Jésus. Jésus prit la parole et leur dit, ayez la foi en Dieu.
Mwingine wa Swahili asome.
Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. 23. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ongoka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwako, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Amen.
Asante. Mungu akubariki sana. Hii ndio nilikuwa nawaambia, kuwa na imani na uamini.
Voilà ce que je vous disais. Avoir la foi et croire.
Sijui kama hii inaingia mzuri,
Je ne sais pas si ça se comprend,
lakini itaeleweka tu. Twende katika John.
mais on va comprendre. Lisons dans le livre de Jean,
John 8
Jean chapitre 8, chapitre 8, verset 1.
31.
Jean chapitre 8, verset 1, premier verset.
8 31.
Oh.
31 31 31.
Jean chapitre 8, verset 31.
Tunasoma katika jina la Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Amen.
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 Ok, lisons en français. Jean chapitre 8, verset 31 nous dit, et il dit aux Juifs qui avaient cru en lui, si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sasa u mwanafunzi wa namna gani?
Alors, tu es quel type de disciple?
U mwanafunzi wa namna gani ambao hautii neno la Mungu?
Tu es quel type de disciple si tu ne respectes pas la parole de Dieu?
U mwanafunzi gani? U mwanafunzi gani kwanza ambaye haukukomaa?
C'est quel type de disciple qui n'a pas grandi?
Ni kitu ambacho unapaswa kujifunza, ujiulize. Hebu unajua kukomaa ndo nini?
Demande-toi comment grandir, c'est quoi?
Ni wakati neno la Mungu, ni wakati neno la Mungu linasema hivi vitu ni vibaya,
C'est quand la parole de Dieu nous dit et te dit non, ça c'est mauvais, cette marche n'est pas bonne.
hii mwenendo sio sawa, haistahili kama Mkristo.
Tu ne mérites pas être chrétien.
Unaishika ile, unaiamini, unakuwa na imani katika ile neno na unatia kwamba ambavyo vimesema ni kweli, unavitii
Tu crois en cela et tu as la foi sur cette parole. Et tu respectes et dire ce que la parole dit est vrai et tu confesses
na unaviacha.
et tu laisses.
Straight hapo unakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Voilà comment tu deviens disciple de Jésus-Christ.
Mkidumu katika neno langu,
Si vous restez dans ma parole,
maneno yangu yakiwa ndani yenu na mnayatii,
si ma parole est en vous et vous le respectez, si vous l'étudiez tous les jours, vous écoutez ce que ma parole dit, C'est là que vous restez dans ma parole.
mkiwa mnajifunza kila siku, mnasikiliza ambacho neno langu linaongea kwenu, yaani hapo ndimo Mnakaa katika neno langu, hapo ndipo ambapo mtakuwa wanafunzi wangu kikweli.
C'est là que vous serez mes disciples.
Mwanafunzi yule ambaye anasimama neno leo, kesho analiacha, kesho anaacha.
Ce disciple qui n'est pas dans ma parole, demain il laisse.
Mwanafunzi si yule ambaye anakuja na keti katika darasa,
L'élève, c'est pas quelqu'un qui vient et se mettre dans la salle.
si yule ambaye anakuja na keti katika darasa,
C'est pas quelqu'un qui vient et rester dans la salle.
akifika nje anabadilika na sahau benye amefundishwa.
Et quand il arrive dehors, il change et il oublie tout ce qu'il a étudié.
Huyo sio mwanafunzi.
Ça, c'est pas un élève.
Mwanafunzi anafanya nguvu zake zote kwamba mimi ni mwanafunzi,
Un étudiant, c'est quelqu'un qui fournit l'effort et se dire, je suis élève, je dois suivre tout ce que...
ninapaswa nifuate vyote niambiwavyo, ninapaswa nifuate vyote niambiwavyo na mwalimu.
Je dois suivre tout ce qui m'a été enseigné par l'enseignant.
Usipingane na mwalimu, usipingane na mwalimu.
Ne t'oppose pas à ton enseignant.
Na mwalimu tunaye
Et l'enseignant que nous avons, la Bible ici,
Biblia hapa. Biblia hii inasema kweli, na ni mwalimu anayeongea
la Bible dit la vérité. L'enseignant qui parle,
maneno ambaye analeta utofauti na maisha ambayo unayoishi,
l'enseignant qui nous amène la différence de la vie que tu vis.
maneno ambayo ako anaongea humu.
La parole qu'il dit ici,
Maana unapokuwa ukisoma Biblia unasikia kama ni mtu ambaye kwa anakuambia.
quand tu lis la Bible, tu écoutes, c'est quelqu'un qui te parle.
Wakati sasa huyo mtu anakuambia, usimupinge.
Et quand cette personne te parle, ne l'oppose pas.
Sikiliza ile neno, ile sauti inayoongea na wewe ndani na utii vyenye nasema.
Écoute cette parole qui te parle à l'intérieur et obéis.
Ona nikwambie,
Laisse-moi te dire,
nikikupa Biblia,
si je te donne la Bible,
niseme kwa mfano nakupa kama Galatia 5 nianze 16 na kushuka,
par exemple, je te donne Galates 5, verset 16 en descendant.
ikiongea
Quand ça parle,
ukijikuta hapo maneno yako, mimi siwezi
si tu trouves quelque chose, tu t'y trouves, tu vas réaliser. Moi, je ne saurais pas, mais toi-même, tu sauras que ça, c'est moi qui vis, c'est moi.
kajua, lakini ndani yako utajua haya ndio maisha yangu vile ninayosema. Hiyo sauti ambayo unasikia ndani inakwambia huyu ni kama huipingi, unaitii, unaenda unabadilisha straight hapo, unakuja mwanafunzi.
Il y a cette parole qui tu écoutes à l'intérieur. Si tu ne t'opposes pas à cette voix et tu obéis ça, tu vas changer. Et là, directement, tu deviens disciple de Jésus.
Wanafunzi ama mwanafunzi ni mtu ambaye alikuwa katika nyingine maisha
Le disciple, c'est quelqu'un qui était dans une autre vie, une vie de l'extérieur,
ya nje ya kutii maisha ya kiulimwengu,
qui obéit la vie de cette terre.
anaingia katika utiivu wa neno la Mungu.
Il change et entre dans le respect de la parole de Dieu.
Ipo watu ambao hawaongozwe ama hawanendeni kama vile neno la Mungu linavyosema.
Il y a de ces gens qui ne marchent pas comme la volonté de Dieu.
Ipo watu ambao wanaongozwa na hali za ulimwengu.
Il y a de ces gens-là qui sont dirigés par la démarche de cette terre.
Hata nikwambie,
Je vais te dire ceci.
aendaye mbingu, ambaye yote anayeenda mbinguni, mtu yote ambaye anaenda mbinguni ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Toute personne qui va au ciel, c'est seulement le disciple de Jésus-Christ.
Hakuna. Sasa inapaswa nijue kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, na inabidi nijue kwamba matendo yangu yananionyesha yananieleza kwamba ni mwanafunzi.
Alors tu dois te connaître si tu es disciple de Jésus. Je dois savoir que mes actes marchent ensemble avec l'élève.
Nina kitambulisho gani cha wanafunzi?
J'ai la carte d'étudiant, la carte d'élève.
Nina kitambulisho gani cha wanafunzi?
J'ai quelle identité?
Nina maisha gani yanayohusiana na wanafunzi?
Comment je compare ma vie ou comment est ma vie en tant qu'étudiant?
Bwana tusaidie sana.
Que Dieu nous aide.
Haleluya.
Amen.
Kwa kumaliza,
Pour terminer,
hebu nisome neno moja.
laisse-moi lire une parole.
Linafuatana na lile lile tu.
C'est un peu ensemble avec la même parole.
Huyo Yohana huyo 13
C'est dans Jean chapitre 13,
ya 34.
13, 34.
Yes.
13, 34.
Na hapo namaliza.
Et c'est là que je vais finir. Jean chapitre 13, verset 34 nous dit, Je vous donne un commandement nouveau. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé, vous aussi, aimez-vous les uns les autres. Amen.
Amen. Swahili upo?
Yeah.
Ya, soma.
Inasoma Yohana Chapitre 13 verset 34. Tunasoma katika jina la Yesu. Amri mpya nawapa,
Amri mpya ninawapa,
mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi,
mupendane kama vile nilivyowapenda ninyi,
nanyi mpendane hivyo hivyo.
nanyi mupendane hivyo hivyo.
Amen.
Tuwe hapa hivi.
Soyons ici.
Hapa sasa naongelea watu ambao wako katika nyumba ya Bwana, na wewe ukiwa ndani, na wewe ukiwa ndani.
Ici, je parle à ceux-là qui sont dans la maison du Seigneur. Et toi, tu es là. Toi, en étant là,
Tunapendana kikweli?
est-ce que nous nous aimons vraiment?
Una upendo na mwenzio
Est-ce que tu as l'amour envers l'autre?
ama kuna tumadua fulani?
Ou il y a encore de petits problèmes?
Kama tupo, nakwambia kweli hauko mwanafunzi, na hii inakuchelewesha.
S'il y en a, je te dis la vérité, tu n'es pas disciple de Jésus. Et cela te fait traîner.
Vitu vya kutuchelewesha ni vingi,
Il y a beaucoup de choses qui nous font traîner.
lakini vitaisha chinamna gani?
Mais comment on peut finir ces choses-là?
Wakati kila wakati mwalimu tunaye anatuambia, lakini hatutii.
Quand notre enseignant il nous dit,
Ni mbingu ya nani tutakayoingia?
quand notre enseignant nous dit que c'est au ciel, comment on va entrer?
Mbingu ya nani? Mbingu ya nani wakati una tatizo na mwenzio ambazo haziishi?
Dans quel ciel tu vas entrer si tu as le problème avec quelqu'un qui ne finit pas, un problème qui ne finit pas?
Hii inaingia.
Quel ciel?
Una jirani kwa mfano,
Par exemple, tu as ton voisin.
sijui ni hali gani ambayo ilitokea,
Je ne sais pas ce qui s'est passé entre vous.
ukakutana vitu haviende sawa pamoja naye,
Tu trouves qu'il y a des choses qui ne marchent pas.
lakini mnaishi wiki moja wiki mbili, hamjatatua hilo tatizo.
Mais vous vivez une semaine, 2 semaines, vous ne trouvez pas de solution.
Biblia inatuambia hivi,
La Bible nous dit,
tatua kila tatizo unalo na mwenzio, kwa sababu siku yako ni hii ambayo umeona ni leo.
trouvez la solution à tout problème que tu as avec ton voisin parce que tu n'as qu'aujourd'hui.
Hebu ni swali moja,
J'ai une question pour vous.
una miaka ngapi?
Tu as quel âge?
Ujijibu mwenyewe.
Réponds-toi toi-même.
Kuna baki miaka ngapi yako ya kuishi?
Combien de temps il te reste pour vivre?
Jijibu mwenyewe.
Réponds-toi toi-même.
Unaweza kujua miaka ambayo umeishi, lakini haujui yenye iko mbele zako.
Tu peux savoir votre âge, mais tu ne sais pas combien de temps te reste.
Ndio maana sasa wakati tatizo ijapo, malizana bila kwenda mbali, ili tatue hapo na hapo.
Voilà pourquoi quand il y a un problème, finis ces problèmes. Ne les laisse pas traîner, trouve la solution.
Ndio maisha ya wanafunzi.
Et c'est là qui donne la confirmation d'être disciple.
Mwanafunzi ni mtu ambaye anayeenda kwa upole na unyenyekevu.
Un disciple, c'est quelqu'un qui marche dans l'humilité.
Hii ni maneno marefu sana ambayo tunaweza ongea, lakini tuachie hapa.
Ça, c'est beaucoup. C'est beaucoup. On peut beaucoup en parler, mais on va s'arrêter à là-bas.
Wenu jifunze, endeni jifunze, wenu keti, upime maisha yako, uangalie ikiwa uko na haya maneno matatu:
Allez et posez-vous des questions. Va rester. Mesure ta vie. Observe ces trois choses.
nina imani,
Ai-je la foi?
ninaamini na ninatii.
Est-ce que je crois? Est-ce que j'obéis?
Haya maneno matatu ukikutana uko nayo, uongeze kwa nne,
Ces trois choses, si tu en as. La quatrième chose, est-ce que j'ai l'amour?
nina upendo. Na kingine ujiulize, ukikutana unavyo vyote, sema
Et si tu trouves que tu as ces quatre choses,
hapo utakuta unajua kwamba niko na komaa.
tu sauras que tu es en train de grandir.
Na hapo ukikutana na komaa useme kwamba niko katika wanafunzi, na Mungu atatubariki na Mungu ataendelea naye kujidhihirisha kwako.
Et si tu réalises que tu grandis, rassure-toi que tu es disciple de Jésus et Dieu va te bénir. Et Dieu va continuer à se manifester vers toi.
Tafuta Mungu leo, tafuta Mungu leo, tafuta jinsi unaweza kuwa ni mwanafunzi wa kikweli, kwa sababu leo ndio wakati wako, kesho si yetu, kesho najua Mungu.
Cherche le Seigneur aujourd'hui. Trouve comment être un bon disciple parce que ton temps, tu ne connais pas. Le demain n'est pas le nôtre. Le demain appartient à Dieu.
Wakati nilipofanya accident,
Quand j'ai fait l'accident,
nataka niwapatie kamfano kidogo ili nimalize.
je vous donne juste un petit exemple pour finir.
Nilisema kwamba mimi nimezaliwa upya kwa sababu sikujua kwamba hayo yatatokea.
Je dis que je suis né de nouveau parce que je ne savais pas que cela pouvait arriver.
Hata ingawa mchana wote ama Zilikuwa zinapita, nilikuwa sijisikie mzuri,
Bien que pendant la journée, je ne me sentais pas bien,
lakini sikuwa najua kwamba ni accident ambayo itafanyika.
mais je ne savais pas que j'aurais fait l'accident.
Sasa wakati ilifanyika, nasema ninazaliwa upya.
Et quand j'ai fait cet accident, je me suis dit, je suis né de nouveau.
Hata sasa niwaambie maneno ambayo nilikutana nayo, na hata hivi ningali napigana nayo, na napigana nayo kwa watu ambao wanaitwa ni Wakristo.
Je vais vous dire ce que j'ai rencontré. Jusqu'aujourd'hui, je continue à combattre ça. Et je combats ceci avec des personnes qui s'appellent des chrétiens.
Unajua hapo ukifanya accident
Tu sais, quand tu fais l'accident,
wanasema yule ambaye kwa kuwa uko na insurance
on dit celui-là qui n'avait pas d'assurance
na hata ambaye mmefanya umegongana naye ana insurance,
et l'autre à qui vous vous êtes cogné à l'assurance,
inabidi ulipiwe, si ndio?
il te faut payer.
Sasa wanakulipa
Alors quand on te paye,
kufuatana na insurance ama kufuatana na hali jinsi zilivyo, lakini kuko ingine namna ya kiulimwengu.
partant de l'assurance ou de l'État, mais il y a une autre façon de cette terre.
Watu wa ulimwengu watu wakaniuliza, wamekulipa?
Hein. Les gens m'ont demandé, est-ce qu'on t'a payé?
Ya, ndio wamenilipa, iko mprocess.
J'ai dit oui, on m'a payé.
Kasema pesa ngapi?
On t'a payé combien?
Nikamwambia pesa kadhaa.
J'ai dit, on m'a payé autant d'argent.
Wakasema, hey, wewe kwa nini haukugonjwa na uambie kwamba ujisikie mzuri na kichwa unasikia hakiko sawa ili wakupeleka kwa hospitali?
Ils m'ont dit, toi, ils ont dit, toi, il fallait même te dire que je suis tombé, je suis malade, ma tête, il faut qu'on m'amène à l'hôpital.
Pale ungepita unalala chini, unatoka na kuamka unasema akili haziko sawa.
Il fallait même dormir par terre.
Na hapo kisha assurance itafanya nini?
Et là, l'assurance,
Itagharamia kila kitu chenye kitafanyika, na useme kwamba huko sawa kabisa, umesikia umevunjika.
à cet état-là, l'assurance prendra en charge jusqu'à ce et dire que je me suis même fracturé.
Asema kwamba umeumia kindani.
Tu leur dis que j'ai eu des blessures internes.
Akili za ulimwengu hizo za kupenda kupata nini?
Ça, c'est le monde.
Faida.
C'est là qui veulent gagner plus.
Na wakasema hata vinawezekana unatafuta na roho ya unasikia wa ulimwengu wanapambana kabisa.
Il fallait même trouver un avocat. Vous voyez comment les gens réfléchissent.
Yaani ulimwengu hii ni pambano, tie ujanja vitu.
Ça, c'est réfléchir comme quelqu'un de la terre.
Sasa
Et j'ai répondu ceci.
nikajibu hivi, mimi akisidi ifanyike, chenye ninapaswa kufanya mimi ni kusema Mungu asante kwa kuwa vitu viliharibika, lakini mimi nikarudi uhai.
J'ai dit ceci. Moi, quand l'accident est fait, ce que je devrais faire, c'est de remercier Dieu, dire, ma voiture s'est écrasée, mais moi je suis en vie.
Na mwenye nimegongana naye hana tatizo. Sasa niende nidanganye ya kwamba ndani siko sawa
Comment est-ce que j'allais encore réfléchir et dire que moi je ne suis pas en bon état pour que j'ai gagné quelque chose?
ili nipate faida? Kujipenda kwa ulimwengu.
S'aimer comme les définit la terre.
Ingekuwa wewe ungefanya namna gani?
Si c'était toi, qu'allais-tu fait?
Ungeenda unasema mimi nishaumia na unakataa kuamuka.
Tu devrais te dire, je me suis blessé, tu ne veux pas tomber.
Mnajua Mungu anapigaka, Mungu anapiga fimbo.
Si je combattais.
Naweza kafanya hivyo, wananipa pesa,
Tu sais que Dieu parfois il punit. Je peux faire ça, je peux faire ça et on me donne l'argent.
wananipa pesa, naenda, sikupata tatizo.
Je pars, je n'ai pas eu de problème.
Ingine siku nafanya ya hatari, napita naenda na sitarudi.
Mais la prochaine fois quand je fais l'accident, je meurs.
Faida gani sasa?
Qu'est-ce que j'aurais bénéficié?
Mungu atusaidie sana.
Que Dieu nous aide.
Mwanafunzi wa Yesu Kristo hana ujanja ndani yake.
Les disciples de Jésus n'est pas malin.
Sijui una imani gani, una nini, ukileta ujanja katika na ukiitwa kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, nakwambia kweli uko mwanafunzi, uko bandi katika kanisa, uko bandi
Je ne sais pas quelle foi tu as, mais si tu amènes votre ruse dans la vie du Christ, je te dis, tu n'es pas disciple de Jésus. Tu es un bandit, escroc dans l'église. Tu es bandit.
Mnajua katika kanisa la kwanza
Vous savez, dans la première église,
Anania na Safira
Ananias et Saphira, ils étaient des escrocs dans ce groupe-là.
walikuwa babandi katika lile kundi. Habari zao mwende musome katika Matendo ya Mitume.
Et allez lire leur histoire.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Neno tunamalizia hapo.
Voilà, nous terminons par là.
Mengi wenu jifunze, na ukikutana yanakushinda, yamekupiga, tafadhali wachungaji wako hapa wanatusubiri kila siku watusaidie.
Mais étudie. Pose-toi la question. Si tu ne trouves pas la réponse, si tu ne trouves pas la réponse, s'il vous plaît, viens voir les serviteurs de Dieu.
Karibu mchungaji.
Bienvenue, serviteurs de Dieu.
Amen. Na Mungu awabariki wote.
Amen.
Ya vilikuwa vya mzuri sana.
C'était très bon, très fort.
Mungu ambariki.
Que Dieu te bénisse.
Ya njo kanisa lazima tuanze kuona kama batoto banaanza komala.
Voilà, dans l'église, nous pouvons voir comment les enfants grandissent.
Amen.
Amen.
Ya mnajionea mwe peke.
Vous voyez de vous-même.
Ya na hatutabakamata muda sana, ila mtaturumia juu tutafanya kitu tofauti leo.
On ne va pas prendre beaucoup de temps. Pardonnez-nous, nous allons faire quelque chose un peu différent aujourd'hui.
Ya unajua kama hii dimanche yenye kunakuya, hii dimanche kunakuya, baimbaji batasafiri,
Comme vous le savez, c'est dimanche qui vient. Notre chorale va voyager.
na kama vile batasafiri tutabaita bote hapa mbele, tutabaombea Mungu ili basafiri vizuri.
Et comme ils vont voyager, nous voulons les appeler ici devant pour que nous puissions prier pour eux, pour qu'ils voyagent en paix.
Na ule mwenye alisikia hii mahubiri hii, utuone baadaye, utuone baadaye.
Et si tu as écouté cette parole, s'il vous plaît, venez nous voir. Venez voir le pasteur.
Naita baimbaji bote bakuya hapa mbele, batajipanga hapa.
Nous appelons la chorale de passer devant. Alignez-vous ici
Kanisa ibaombee
et l'église va prier pour vous.
juu ya safari yao.
L'église va prier pour votre voyage.
Mtajipanga, mjipange hapa. Mjipange tu mistari mbili, pamoja mbele mingine nyuma. Hakuna mwenye anakosa mwaba.
Est-ce qu'il y a quelqu'un qui n'est pas là?
Nani mwenye anakosa mwimbaji? Siaona ono hapa. Nitasi watumishi wa Mungu wakuja wasimame, wazunguruke.
Nous demandons aux serviteurs de Dieu de passer devant et les entourer.
Tutabazunguruka. Riziki mke tubazunguruke.
Madame Riziki, s'il vous plaît, passez devant.
Mke tubazunguruke. Tubazunguruke.
Entourons-le.
Mwe mubazunguruke.
Entourons-les.
Alafu madamu tutaenda tunabagusa kwa kichwa yetu. Mimi na wewe kuya hapa karibu yangu.
Madame va être avec les pasteurs et toucher les têtes de ses serviteurs.
Tutagusa hao watoto kwenye vichwa vyao.
Je vais prier pour ces enfants sur leur tête.
Tutaombea hao watoto.
Nous allons prier pour ces enfants.
Ni batoto benye bangali batoto badogo.
Ils sont encore trop jeunes.
Kuna bingine muhaba balitoka mafamilia za nguvu.
Il y a parmi eux des familles trop difficiles.
Kuna bingine bahaba balitoka mafamilia muko mapastere,
Il y a parmi eux qui viennent des familles où il y a des pasteurs, il y a des prophètes, il y a des évangélistes.
muko ba profete, muko ba evangeliste. Na kuna bingine utakuta mfamilia zao hamuna hata mtu mmoja mwenye alikuwa Mkristo.
Et il y a d'autres dans leur famille, il n'y a personne qui sert le Dieu.
Lakini kwa kazi yenye banaenda kufanya sasa
Mais il y a un travail qu'ils partent faire.
ni kazi kubwa sana mfalme wa mbingu.
C'est un grand travail.
Ni kazi kubwa sana mfalme wa mbingu.
C'est un grand travail dans le royaume du ciel.
Ninajua na ninaamini
Je sais et je crois.
ya kwamba dunia hivi jinsi watenda fanya, dunia haipendi.
Je sais que ce qu'ils vont faire là-bas, le monde n'apprécie pas.
Dunia hivi na wachawi wako mu meeting hivi juu yao.
Même les sorciers sont en train de s'opposer.
Wachawi bako marenyo hivi juu ya masura hizi.
Ils sont en réunion à cause de ces enfants, ces visages.
Juu benye batenda fanya vitu ni vitu vya ajabu.
Parce que ce qu'ils vont faire, ce sont de grandes choses.
Shetani hivi naye iko mrenyo sana.
Le diable aussi est en réunion maintenant.
Lakini Mungu ambaye mwenye tuko tunaomba usiku na mchana, benye batoto batafanya, hata birudishie Mungu tukufu.
Mais le Dieu que nous prions, jour et nuit, ces choses qu'ils vont faire, que cela glorifie le Seigneur.
Amen.
Amen.
Nitasi kanisa mzima tusimame.
Nous demandons à l'Église de se mettre debout, levons nos mains,
Kanisa tutapandisha mikono, tutapandisha mikono. Alafu mimi na bibi yangu tutagusa hapa batoto.
et moi et mon épouse, nous allons les toucher.
Kila mtoto mwenye kwa hapa sasa atasimama kule,
Chacun d'eux, comme il Quand ils vont se lever là-bas, qu'on ne voit pas ces visages, qu'on ne voit pas ces visages,
Basione hizi masura. Hizi masura hizi basizione hizi. Baone batu bengine mwa batu.
qu'on voit d'autres personnes en eux.
Amen.
Amen.
Sitatumikisha micro.
Je ne vais pas utiliser les micros.
Watumishi mtumikishe.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na dunia, mfalme wa amani,
Ici, les petits-enfants venir à moi, le royaume des cieux leur appartient.
Jehova, tunatia watumishi wako mikononi mwako Bwana. Wewe unawajua na kuwatambua, wewe umewachagua kwa jina yao Bwana.
Voilà pourquoi, Seigneur, nous dédions ces jeunes gens qui ont décidé de venir afin de te glorifier.
Yesu, tunawaweka tena ndani ya mikononi mwako Baba.
Ces anges sont détachés afin d'appuyer
Baba, uwaone, uwatendee mema Kristo. Tazama, wanaenda Nebraska ni kufanya kazi yako, ni ajili ya utukufu wako Bwana.
Seigneur, nous prions pour eux. Seigneur, ta
Baba, acha utukufu wako uonekane kupitia wao Kristo. Uwatendee mema, uwatangulie mbele Baba. Kila watakalokifanya Bwana likurudishie wewe Mungu utukufu. Bwana wa majeshi, uwatangulie mbele Kristo, uwafunike na damu yako, uwatandie hema juu yao Kristo. Usiwapungukie, usinyamaze kimya juu yao. Uwaonekanie Baba, uwaonekanie mfalme wa amani. Neema yako ionekane juu yao, utukufu wako Baba uwe juu yao Kristo. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako, mikononi mwako ni mikono salama Yesu. Uwaonekanie Baba, uwaonekanie Jehova, uwaonekanie Baba, uwaonekanie Kristo. Usinyamaze kimya Yesu, usinyamaze kimya Bwana wa majeshi. Uwatendee mema Baba. Nyimbo zitakazoimbwa Bwana zikurudishie utukufu Yesu. Uwajaze nguvu zako, uwajaze nguvu zako Baba. Uwape silaha mpya Bwana, uwape teni mpya ya kazi Bwana. Uwatendee mema Baba, uwaondolee kila viziwizi vyote, kila kitakachosimama Bwana juu ya kuharibisha safari hii Bwana, ishinde kwa jina la Yesu. Baba, tunakataa magonjwa, tunakataa magonjwa kati yao kwa jina la Yesu. Tunakataa kila aina yote ya viziwizi, kila aina yote ya viziwizi Baba, tunavikataa Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kitakachosimama Baba juu ya kuharibisha programu hii Bwana, tunakikataa Baba, tunakikataa Kristo kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Onekana Yesu, onekana mfalme wa amani, uwatendee mema, wema wako uonekane juu yao Yesu. Uwajaze nguvu zako Yesu, uwajaze nguvu zako Baba, uwaweke mbali na distraction za dunia hii Bwana, uwaweke mbali na kila distraction yote Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Asante Kristo, asante Mungu, maana utakuwa pamoja nao. Asante Baba, maana utawaacha wala kuwapungukia. Asante Kristo, maana utawashika mkono. Asante Baba, maana utawaongoza ndani ya njia yako Mfalme. Uhimidiwe Kamanda, uhimidiwe Bwana wa majeshi. Utukufu na heshima vyote ni vyako. Amen.
Katika jina la Yesu. Inaharibu kila madhabahu yote, naharibu kila madhabahu yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naharibu, yes, yote ionekanayo Baba, naharibu kila madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inaharibu yote ambaye anasimama kwa ajili yake Bwana, acha nyota ndani ya nyumba, wa nyota lete mibaraka, acha wa nyota fungua nyumba.
Kwa jina la Yesu, acha acha kila madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kifamilia tunaiunguza kwa jina la Yesu.
Yes, pokea, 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 acha wa nyota ndani ya nyumba,
Alelungula kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
naharibu madhabahu ndani ya nyumba, inaharibu madhabahu, inaharibu madhabahu yote ndani ya nyumba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mapepo yote ya kuzimu tunaiunguza ale kwa jina la Yesu. Madhabahu ya kuzimu tunaiunguza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu tunamwanga kwa jina la Yesu, tunamwanga damu ya Yesu yende ilunguze mipango yote ya kuzimu, tunailunguza ale kwa jina la Yesu, lungula kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea neema ale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ale pokea kwa jina la Yesu neema mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea nguvu sasa hata we kichwa, we kichwa, pokea we kichwa sasa hivi. Nimekufanya kichwa, nimekufanya kichwa, nimekufanya kichwa, nimekufanya kichwa ndani ya nyumba yenu, nimekufanya kichwa, uwe kichwa kwanza sasa, uwe kichwa kwanza sasa, uwe kichwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema asante Bwana, asante Jehova. Pokea pokea, uwe kichwa ndani ya nyumba hii. Pokea neema mpya, uwe kichwa, uwe neema mpya ndani ya nyumba uingiapo, wanapokuona waone neema, waone neema yako, waone neema yako, acha neema hii, naingalisha neema Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante Bwana, utatenda mengi Bwana kupitia huyo mtu Bwana, katika jina la Yesu tunasema asante.
Asante Jehova, uko mwema, mfalme wa amani. Asante Yesu.
Tenda mema Bwana, kwa jina la Yesu. Asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema tena asante Bwana. Naleta mtoto yako mikononi mwako, unamjua, acha we moto Baba, anapoimba awe moto, ninamtia awe moto ndani ya nyumba yao, awe moto Baba ndani ya kanisa, aingia moto Baba Nebraska, acha awe moto Baba, wamuone tofauti, wasimuone yeye, waone mtu tofauti Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mkono na kuleta mikononi mkono ya Mungu, mimi siwezi lolote, lakini wewe nakuvika neema, nakuvika neema, ninakuvika nguvu, nakuvika, ninakupa Baba sauti yako iwe moto, mtoto iwe moto, sauti yako acha iwe moto.
Ya neema, damu ya Yesu inamimina mema mu maisha ya watoto wako. Acha inene mema kwa saa hii, ifungue makamba yote ya kifamilia. Tunamimina damu ya Yesu ale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, neema ya Golgotha, kwa jina la Yesu tunamimina neema, tunamimina neema, damu ya Yesu inanena mema kwa jina la Yesu, damu ya Yesu tunalunguza kamba za kifamilia kwa jina la Yesu, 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 damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Unapoimba waone moto ndani yako, waone moto ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nasema asante, asante tena, asante Bwana. Nakuleta mikononi mwako, naleta mikononi mwako, acha we funguo ya nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Acha ulete baraka ndani ya nyumba yenu, acha uwe kichwa, uwe kichwa, acha we mtumishi wa Mungu, acha we mama pastor, acha uwe nabii wa Mungu, uwe nabii, wewe uwe mjakazi wa Mungu, na kufanya mjakazi wa Mungu. Shetani akatalia itika
Kwa jina la Yesu, neema mpya. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu isafishe, ivunje na kuharibisha yote yenye haiko ya Yesu munafsi, mumwili, kwa jina la Yesu. Tunamimina damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Kazi unafanya
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea neema mpya, pokea, pokea neema mpya, pokea neema mpya, pokea neema mpya kwa jina la Yesu.
kila unabii wote ambao umetamka kwa ajili yako, kila unabii wote ambao umesemeka kwa ajili yako, kila unabii wote ambao umesemeka kwa ajili yako, kwanza sasa nimeufufua. Sio unabii wa uongo, kila unabii wote ambao umesemeka kwa ajili yako nimeufufua sasa, ufanye kazi ndani yako.
Damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu isafishe, kwa jina la Yesu safisha, neema ya Bwana, damu ya Yesu
Kila unabii wote, kila neno ambalo limesemeka kwa ajili yako, oh, nimefufua unabii, kila neno ambalo limesemeka kwa ajili yako, kwanza sasa hata ionekana kwa jina la Yesu
makamba yote ya kizazi ifunguke kwa jina la Yesu, utakuwa tofauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangaza neema ya mbinguni ya Golgotha.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuita kote kwenye uko ninakuita, hata wewe ambao nakufa, awe wewe ambao nakufa sahihi, uwe yule ambaye najua pokea kwa moto, waanze kuona barabarani kwa moto kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, kwa jina la Yesu. Tunamimina damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu isafishe, fanya kazi kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Natangaza ushindi, ushindi wa Golgotha kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 tunakufunika na damu ya Yesu, neema ya mbinguni, umbrella ya mbinguni ishuke kwa jina la Yesu na ikufinike uendako urudiako, acha ukuwe mwali ya moto kwa jina la Yesu.
Baba ambaye unaishi mahali penye kuinuka, Baba, Baba, umesema ya kwamba kila madaraka huja kwa Mungu. Mwanadamu hawezi akapana madaraka lolote kwako. Pastor hawezi akapana madaraka. Madaraka kuja kwa Mungu Baba.
Kila vita yenye kutako, acha Yesu Kristo wa Nazareti akupiganie kwa jina la Yesu.
Ninakupatia sasa kwanza sasa. Ninamupa uwezo.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, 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 silaha yote ivikwe kwa jina la Yesu.
Namupa uwezo. Popote uendapo Baba, pokea uwezo sasa. Nakupatia nguvu. Popote unaendeapo ndani ya kundi, hata wapite katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe
Huo ni ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nakuona Golgotha. Pokea nguvu sahihi, pokea, pokea, pokea nguvu, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea, pokea makila yote, aina yote mbaya ya familia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema, neema, damu ya Yesu ivunje, iunguze, iharibishe makamba yote ya familia kwa jina la Yesu tunaiunguza kwa jina la Yesu. Acha msalaba wa Golgotha uendelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Kwanza sasa unakuwa mtu mpya. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Jehova Yesu, asante kwa kazi yako ya msalaba Baba. Tunashukuru tena Baba kwa upendo wako, kwa mema yako tena Baba. Asante mfalme wa amani, uko mwema Yesu. Asante.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ya. Mungu ni wa mzuri. Kupitia maombi yenu najua watafanya vitu vya mzuri.
Dieu est bon. Nous savons qu'au travers de votre prière, Dieu va agir.
Kupitia maombi yenu, kupitia maombi yenu watafanya vitu vya mzuri.
Au travers de vos prières, ils feront de bonnes choses.
Ya. Kufika mwisho tunatoa sadaka yetu ili tufunge ibada.
Nous sommes à la fin, mais c'est le bon moment d'offrir nos offrandes.
Tutoe sadaka yetu, tutoe sadaka tufunge ibada.
C'est le temps d'offrande.
Nous allons donner des annonces vite, vite,
Juu muda unapita.
parce que le temps est passé.
Tangazo ya kwanza ni kuwakumbusha kwamba Yesu ni Bwana.
Première annonce, c'est que Dieu, Jésus-Christ est le Seigneur.
Tangazo ya pili ni kuwasema kwamba ile siku ya Mungu tutatoka hapa na
Deuxième annonce, c'est que le dimanche prochain,
tutatoka hapa itakuwa 5h du matin.
nous sortirons d'ici à 5 heures du matin.
Naomba wale wenye wataenda walale mapema.
Nous demandons à ceux-là qui vont partir de dormir avant le temps,
Sana sana baimbaji mulale mapema mara hiyo ile siku ya Mungu, siku ya posho.
plus particulièrement nos chorales, nos choristes, s'il vous plaît, dormez vite les samedis.
Mulale mapema ile siku ya posho. Ndio tutakuya na saa 11 ndio tutabalamusha.
Nous viendrons à 5 heures du matin, on va vous réveiller.
Ndio maana itakuwa saa 10, saa 10 tutakuwa tushazunguka zunguka kukamata batu tunaenda.
À partir de 4 heures, nous serons en train de passer pour prendre les gens.
Na ule mwenye ataenda, ule wote mwataenda, atume sauti mu groupe.
Et toute personne qui va partir, s'il vous plaît, envoyez un audio dans les groupes.
Atume sauti, atume jina mu groupe, ndio tukie tumkamate.
Envoyez votre audio et votre nom dans les groupes pour que nous venions vous prendre.
Ya na transporo yote mtu mmoja mwenye mkanisa, mtu mmoja ndiye alikamata transporo yote akasema atalipa vyote.
Et pour les transports, il y a eu un fidèle de l'église qui a payé. Une seule personne a payé.
Kuko batu muna kuko batu wanatafutaka Mungu mweye.
Il y a des gens qui savent chercher Jésus.
Kuko batu wenyewe wanajua kutafuta Mungu.
Il y a des gens qui savent chercher le Seigneur.
Tunasema sie tunatafuta, kuko batu mwai, kuko batu asiri huwa mbajui.
Il y a des gens qui sont ici, mais vous ne les connaissez pas.
Ile tangazo tu tulitangazaka, yeye akasema msijali, akasimama.
Quand nous avions annoncé, la personne a donné, il a dit, ne vous inquiétez pas.
Mtu huyu mtu hapana, vya Mungu hapana.
Une seule personne.
Tuviache tu. Tuviache, vya Mungu tuviache. Amena.
Amen.
Ya, tusisahau kupanga mameza.
N'oublions pas d'arranger nos tables.
Tusisahau kupanga mameza. Tutasaidia watu kupanga mameza.
Aidons-nous à arranger nos tables.
Na tutasimama ili tufunge ibada.
Et levons-nous pour clôturer notre programme.
Tasimama tufunge ibada.
Levons-nous pour clôturer.
Na wakati nitaombea sadaka
Nous allons prier pour l'offrande.
na Riziki Kaya atafunga ibada.
Et notre sœur Riziki va clôturer notre programme.
Riziki Kaya
Riziki Kaya.
atafunga ibada. Mimi nitaombea sadaka.
Elle va clôturer les programmes et moi je vais prier. Les pasteurs vont prier pour les offrandes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea hii sadaka ya leo Bwana. Tunaombea Baba, gusa hii sadaka, gusa mifuko ambayo ilitoa, gusa ile mikono ambayo ilinyorosha kutoa sadaka Bwana. Gusa zile kazi, linda zile kazi, linda zile gari zao Baba, linda zile gari zinaenda kutafuta pesa zinarudia kwa usalama Baba, linda zile kazi, zile gari, linda zile familia Jehova, linda zile familia Bwana. Leta amani ndani ya zile nyumba, leta amani Baba, usiwasahau, uwe pamoja nao. Na wale wenye wakutoa leo Baba, wakumbuke nao siku nyingine watakutolea Bwana. Yawezekana leo wamekosa, lakini siku nyingine watatoa. Wakumbuke nao pia, uwalinde Baba, uwaprotege Baba, kazi zao zichunge, gari zao zichunge Baba, familia zao zifunike na damu ya Yesu Kristo, kanisa nzima ufunike na damu ya Yesu Kristo Bwana. Baba, tunasema asante na kwa kazi sadaka itakayofanya Baba, hacha we kazi yako. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi. Amen.
Tunakushukuru Mungu, tunakuinua tena, tunasema asante na shukurani Papa. Tunaliinua na kulisifu jina lako kwa yote ambayo umekwisha kututendea. Ulikuwa pamoja nasi, ulianza nasi na tazama Bwana unamaliza nasi. Acha sifa na utukufu vikurudilie, heshima ni zako siku zote Bwana. Bwana, tazama tunakwenda kutawanyika sasa. Acha amani yako itawale. Acha Yesu Kristo ututawale sisi sote. Acha Bwana ukapate kulinda wana wako ambao siku ya Mungu watasafiri kuelekea Nebraska kwa ajili ya kufanya kazi yako. Bwana, amani yako iwe pamoja nasi. Yesu, ninawatia mikononi mwako. Acha Bwana ukawaonekanie, Bwana ukawaongoze, Bwana ukawaongoze katika safari, ukawaongoze katika nyimbo zao ambao watakwenda kuzitoa huko. Bwana, watakapopanda kwenye madhabahu, na waombea Bwana wasionekane wao, bali utukufu wako uonekane juu yao. Acha niende kinyume.
Tendee vema, acha ukakuwe pamoja nao siku kama ile Bwana, ili watakaporudia pia ukawalinde ndani ya njia. Ninakwenda kinyume na kila aina ya maaksida, kinyume na kila mipango yote ya ibilisi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, acha amani yako itawale kwa ajili ya wana wako Bwana. Acha Bwana damu yako ikawafunike, ukawafunike Bwana, ukawafunike Mesia mtakatifu, ukawafunike Jehova. Tunalisifu na kuliamini jina lako. Tunasema asante kwa kuwa ni Mungu mzuri, kwa kuwa yote Bwana ni wewe umekwisha kuyaandaa, na wewe ndio unajua mipango kwa ajili ya wana wako. Ninalisifu na kuliamini jina lako ya kuwa utaenda kututendea vema. Acha sasa Bwana, muda na saa hii tunaenda kutawanyika. Acha Bwana neema yako iwe pamoja nasi, ukatulinde sisi sote, ili siku ingine ya Mungu ijayo tuweze kukusanyika tukiwa wazima. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amani na ushirika viambatane nasi. Amen.